Hao wawili ni miongoni mwa wachache waliothibitishwa kwamba wabunge wamejipandishia mishahara na kupokea hadi dola 21,000 kwa mwezi. Takwimu za hivi karibuni zote zilitolewa na sekretarieti bunge. Wabunge wawili wamestibu wabunge wenzao na
Wabunge kieleza kudai ya uongo, akitaja kazi za ndani za bunge. Mboso na watuhumu wabunge Delly Sessanga na Jean Bosco Kasekwa kwa kutolinda heshima na hadhi ya bunge. Kwa hiyo kamati maalum imeundwa kwa ajili ya kuwahoji wabunge hao wawili walioweka hadharani mishahara ya wabunge nchini Kongo. Delly Sessanga, mmoja wa wabunge hao wawili waliotajwa, anathibitisha kauli yake kuhusu mishahara ya wabunge na kusema ataweka wazi ushahidi wote ili raia wa Kongo wafahamu ukweli.
Ben, d'abord, je suis très serein, mais en ce qui me concerne, vous savez, mon choix est très clair.
Mimi sina wasiwasi wowote na kuundwa kwa kamati hiyo ya maadili.
Je mène un combat qui est un combat de fond pour la réduction du train de vie de l'État.
Kwangu mimi cha msingi, vita tunavyoendesha ni vya kutaka kupunguzwa kwa mishahara ya viongozi wa taasisi zote nchini.
Cette commission, pour moi, c'est l'hôpital qui se moque de la charité.
Tume hii kwangu ni sawa na hospitali na kejeli msaada, kwa sababu ukweli ni kwamba bunge linatupa mishahara mikubwa.
Cette commission, pour moi, c'est l'hôpital qui se moque de la charité parce que l'Assemblée fait exactement ce qu'elle paye nos élus et il n'est nul besoin d'avoir une commission pour établir la vérité.
Kwa hiyo hakuna haja ya kuundwa kwa tume hiyo kubaini ukweli.
Ikiwa watakutwa na hatia, wabunge hao wawili watafukuzwa bungeni. Mwezi uliopita, mzozo uliibuka nchini Kongo kuhusu mishahara mikubwa ya wabunge baada ya Martin Fayulu, mkuu wa upinzani nchini Kongo, kufichua kwamba kila mbunge anapokea mshahara wa dola 21,000 kwa mwezi. Fayulu alisema mishahara hiyo ni rushwa kubwa kutokana na usimamizi mbaya na uporaji wa fedha za umma na mamlaka ya Rais Felix Tshisekedi. Joel Lamika, mratibu wa mashirika ya watu wasiokuwa na ajira nchini Kongo, amewaunga mkono wabunge hao wawili walioweka hadharani mishahara ya wabunge. Lamika amesema mishahara hii mikubwa ya wabunge ni ya kuchukiza ikilinganishwa na mishahara wanayoyapata madaktari, maprofesa wa vyuo vikuu na watumishi wa umma.
Donc il a été démontré que pour leurs propres intérêts, les politiciens sont prêts à tout, prêts à se protéger, prêts à payer les élus conséquents qui menacés par eux, et ainsi de suite.
Ni wazi kwamba kwa maslahi yao wanasiasa wako tayari kwa lolote, tayari kujilinda wenyewe kwa wenyewe, kujirundikia mishahara minono, japo kuwa wengi wao hawakuchaguliwa kihalali.
Et donc maintenant que les médecins ont déclenché la grève, cela aura un impact négatif, un impact certainement très très négatif sur la vie de communauté, la vie de Congolais.
Tumeshuhudia kwamba linapokuja suala la marupurupu hakuna upinzani au chama tawala bungeni. Na sasa kuna mgomo wa madaktari na walimu. Mgomo wa madaktari tayari una athari mbaya kwa idadi ya watu.
Vous voyez, parce que déjà, il y a tellement de signalé les opérations qui n'ont pas été effectuées, les malades qui n'ont pas été traités, qui n'ont pas été soignés, tout simplement parce que les médecins sont en grève.
Kuna hata vifo hospitalini kwa kukosa huduma kwa sababu madaktari wamegoma.
Licha ya mito ya kutaka kuweka wazi mishahara ya wabunge, sekretarieti ya bunge imesema taarifa zinazotolewa na upinzani ni hotuba inayofanywa kwa makusudi ili kuunda mzozo wa kijamii kati ya wabunge na raia wa kawaida. Mzozo huu umeibuka wakati ambapo madaktari na maprofesa wa vyuo vikuu wako kwenye mgomo wa kuomba nyongeza za mishahara. Nchini Kongo, mtumishi wa kawaida wa umma analipwa mshahara wa dola 52, profesa wa chuo kikuu anapata wastani wa dola 1500, wakati mshahara wa daktari ni karibu dola 700. Kwa muda mrefu mishahara ya viongozi nchini Kongo imebaki kuwa siri kubwa, huku idadi kubwa ya raia nchini humo wakiwa wanaishi katika umasikini. Katika ripoti ya hivi karibuni ya shirika la Transparency International mwaka 2021 kuhusu viwango vya rushwa, Kongo iliorodheshwa ya 169 kati ya nchi 180.
Asante sana Salehe Mwanamilongo. Umoja wa Afrika una mpango wa kujenga mtandao mkubwa wa reli ya kisasa itakayounganisha miji mikuu katika bara zima ifikapo mwaka 2033. Lakini mradi huu mkubwa unahitaji ufadhili, jitihada nyingi na nia ya njema ya kisiasa. Mwenzangu Bruce Amani na uchambuzi huu wenye tathmini ya mwenendo wa jitihada hiyo.
Treni ya kwanza kabisa ya mwendokasi barani Afrika inayoitwa Al Boraq inazunguka katika maeneo ya pwani ya Morocco ikiwa na kasi ya kilomita 320 kwa saa. Jina la treni hilo linatokana na simulizi za kidini na hasa yule farasi aliyekuwa na nguvu isiyo na kifani aliyempanda Mtume Mohammed kutoka Makka hadi Jerusalem. Treni hiyo inatumia muda wa masaa 2 kati ya Tangier na Casablanca. Ilizinduliwa mwaka 2018 na kutimiza ndoto ya Morocco katika sekta ya usafiri. Ndoto hiyo imo katika kada ya Umoja wa Mataifa, lakini katika uwanja mpana zaidi. Miaka 9 iliyopita, umoja huo ulizindua mradi mkubwa uitwao Mtandao wa Reli ya Mwendo Kasi barani Afrika. Lengo lilikuwa ni kujenga mtandao mpana wa reli kwa bara zima ifikapo mwaka 2033, kuunganisha miji mikuu muhimu na mikoa. Lakini kwa zingatio la jitihada hiyo, miunganisho zaidi inaweza kuongezwa itakapofikia mwaka 2063. Sehemu ya kwanza ya mpango huo inajumuisha maungano ya reli 19 ambayo itachukua urefu wa kilomita 16,970. Younes Twitha, kutoka wakala wa maendeleo wa Umoja wa Afrika NEPAD ameliambia shirika la utangazaji la DW kwamba asilimia 25 ya urefu wa reli katika mpango jumla wa mradi huo unapaswa kutekelezwa katika kipindi hiki. Miunganisho mingine 62 inapaswa kufanyika ifikapo 2063 na hivyo kufikia jumla ya kilomita 74,000. Umoja wa Afrika uliteua maeneo matatu ya miunganisho kama miradi ya majaribio kutoka bandari ya Tanzania ya Dar es Salaam hadi mji mkuu wa Rwanda Kigali, Kampala nchini Uganda hadi Bujumbura nchini Burundi na kitovu cha uchumi cha Afrika Kusini Johannesburg hadi Walvis Bay nchini Namibia kupitia mji mkuu Botswana Gaborone. Miradi mingine 11 itafanyiwa upembuzi yakinifu haraka iwezekanavyo kwa mujibu wa mpango kazi wa umoja huo ambao uliwasilishwa nchini Kenya mwanzoni mwa mwaka 2022. Ingawa hadi sasa mpango huo unasalia kwenye karatasi bila ya kuonekana utekelezaji wake. Hata hivyo, ukweli halisi wa ujenzi wa reli mpya barani Afrika unahitaji kushinda vikwazo vingi. Tutha anasema vingi vya hivyo vinategemea kanda au nchi husika. Lakini aliendelea kusema kama ifikapo mwaka 2030 tutakuwa tumefanikiwa asilimia 60 hadi 70 ya malengo yetu, jambo hilo litakuwa jema. Katika sehemu nyingi za Afrika, mitandao ya reli ilianza kujengwa nyakati za ukoloni. Katika nyakati hizo hazikujengwa kwa ajili ya abiria, bali kusafirisha malighafi kama vile mbao au dhahabu hadi bandarini na kuzisafirisha hadi Ulaya. Wakati huu reli hizo hutumika kwa malengo mengine kama kuwezesha biashara na usafirishaji wa abiria kati ya nchi za Kiafrika. Lakini Eunice Twitha ambaye anatoka wakala wa maendeleo ya Umoja wa Afrika NEPAD anasema upatikanaji wa fedha katika kuendeleza miradi hiyo imekuwa changamoto. Hadi wakati huu miradi mingi mipya katika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara imefadhiliwa na China. Mfano mmoja ni ule wa treni mpya ya mwendo kasi inayounganisha bandari kuu ya Kenya ya Mombasa na mji mkuu Nairobi. Mikopo ya fedha ya China kwa Afrika inayaweka mataifa ya bara hilo katika wakati mgumu. Baadhi ya wataalamu wanahofia kwamba kuyalipa madeni hayo kutayaweka mataifa ya Afrika katika hali ngumu kwenye bajeti zake.
Asante sana Bruce Amani. Je, kuna uwezekano kwa Saudi Arabia inatumia uwekezaji wake wa mabilioni ya dola kimataifa kuendelea na malengo yake ya kisiasa? Jibu la swali hilo anatueleza mwenzangu Zainab Aziz katika ripoti ifuatayo.
Saudi Arabia inatumia utajiri wake wa mafuta kuwekeza kiasi kikubwa katika nchi nyingine. Ni hatua ya kujaribu kuleta mseto katika uchumi wake. Wachambuzi wameeleza wasiwasi kuwa uwekezaji huo wote wa kifedha nje ya nchi hiyo unaweza kutumiwa kukidhi malengo ya kisiasa ya Saudi Arabia. Kumekuwapo miito ya mara kwa mara ya kuisusia Saudi Arabia kwa sababu ya kuhusishwa na vitendo vya ukiukaji wa haki za binadamu. Lakini yeyote anayejaribu kuchukua hatua ya kuitenga Saudi Arabia basi atakuwa kwenye wakati mgumu, kwani kufanya hivyo ni sawa na kuzuia uwekezaji mkubwa wa nchi hiyo katika taifa husika. Katika miaka 6 iliyopita, uwekezaji wa Saudi Arabia kimataifa umeongezeka kwa kiasi kikubwa. Hazina ya utajiri wa Saudi Arabia inayomilikiwa na serikali sasa ina hisa katika kampuni kubwa kubwa duniani kama Amazon, Google, Visa, Microsoft, Disney, Nintendo, Uber, PayPal na Zoom. Saudi Arabia inamiliki pia timu ya soka ya ligi kuu ya Uingereza Newcastle United na kampuni zingine nyingi. Kwa hakika, kila wakati unaponunua kahawa katika mkahawa wa Starbucks au unapocheza mchezo wa mtandaoni wa World of Warcraft, moja kwa moja unaunga mkono uwekezaji wa Saudi Arabia. Sababu ya nchi hiyo kuwa na hisa katika kampuni zenye majina ni hazina yake ya uwekezaji wa umma PIF. PIF ilianzishwa nchini humo mnamo mwaka 1971, lakini hadi Saudi Arabia mwana mfalme Mohammed bin Salman alipoanza kuunganisha utajiri wa ufalme huo kwa jina lake, aliifanya PIF kuwa kitovu cha mipango yake ya kuifanya Saudi Arabia kuwa nchi ya kisasa na kutofautisha uchumi wake na utajiri wa mafuta. Mnamo mwaka 2016 mfuko huo uligonga vichwa vya habari duniani kwa kuwekeza dola bilioni 3.5 katika kampuni ya usafiri ya Uber. Baadhi ya wadadisi na wachambuzi wameeleza wasiwasi na kuuliza maswali. Je, uwekezaji wote huo wa kimataifa ni sawa na nguvu za kisiasa? Na je, Saudi Arabia inatumia mfuko wake wa PIF wa uwekezaji kimataifa Kujijengea ushawishi kutimiza malengo ya sera yake ya kigeni? Karen Young, mtafiti mkuu katika kitengo cha sera za nishati ya kimataifa katika chuo kikuu cha Columbia, amebainisha kuwa jukumu jipya la PIF katika uchumi wa Saudi Arabia halina kifani. Young, ambaye sasa anaandaa kitabu kuhusu fedha za utajiri huru katika mataifa ya Ghuba, ameiambia DW kuwa mataifa tajiri ya Ghuba yamekuwa yanalenga kuwekeza nchini Ugiriki kwa sababu za kiulinzi na nchini Ujerumani yanalenga kufanikisha mikataba ya nishati. Sara Bazubandi, mshirika katika taasisi ya Giga inayotoa mafunzo kuhusu Mashariki ya Kati yenye makao yake mjini Hamburg, amesema cha muhimu kutambua ni kwamba motisha mojawapo ya kawaida ya uwekezaji wa fedha ni kuongeza mapato ya kifedha na kwamba Wasaudi angalau hawajali sana juu ya ushawishi wao kisiasa, bali wanachojali zaidi ni kutumia nafasi yao kupata faida zaidi.
Maonyesho ya kimataifa ya biashara yameanza leo nchini Uganda kwa wito wa kuuza na kununua bidhaa za Uganda kimataifa, yani bubu. Tofauti na maonyesho ya awali, safari hii maonyesho haya yameidhinishwa na Umoja wa Afrika, yani AU, ili kukuza biashara katika mataifa ya Afrika. Mwandishi wetu Omar Mutasa amefika kwenye maonyesho hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo kutoka Kampala.
Akizungumza nami Bwana Mubarak Kirunda Nkutu, mkurugenzi wa maendeleo ya kibiashara walioandaa maonyesho haya ya kimataifa ya Uganda, amesema Umoja wa Afrika umeyaidhinisha maonyesho haya yawe ya kuyaunganisha mataifa ya Afrika kufanya biashara kwa pamoja, ambapo safari hii yatafunguliwa rasmi na Bwana Wamkele Mene kutoka Ghana, katibu mkuu wa soko la pamoja la kibiashara barani Afrika.
Recently, some time back in Kigali, so many African countries ratified on this agreement
Hivi karibuni mjini Kigali, mataifa mengi ya Afrika yalikubali kuweka saini mkataba wa kuanzisha soko hili la pamoja la Afrika.
of having an inter-Africa trade market.
Bwana Mubarak Kirunda ameongeza kusema moja ya vivutio vikuu safari hii, Uganda imetengeneza magari na pikipiki zinazotumia nishati ya gesi kutokana na uhaba wa mafuta ya petroli na dizeli. Na Bwana Mubarak Kirunda amewataka watu waje wajionee magari na pikipiki hizo zilizotengenezwa Uganda.
People are waking up. I think industry is one of the propellers to have development in any one country.
Watu wameanza kuamka. Nadhani kuwa na viwanda ndio gurudumu la maendeleo. Tumegundua tuna mali ghafi nyingi barani Afrika.
So now we are realizing that we have a lot of potential, we have a lot of raw materials within Africa.
Kile ambacho Uganda haiwezi kukitengeneza na hali Kenya inaweza, kwa nini hatushirikiani kwa pamoja?
Why not work together?
Licha ya Uganda kuwa mwenyeji wa maonyesho haya ya kimataifa yatakayojumuisha mataifa 27, mataifa 20 yakiwa yanatokea barani Afrika. Na Bwana Mubarak anasema
Uganda, we must compete, because if we don't, then we shall just turn into a very big supermarket.
Uganda lazima tuwe katika biashara ya ushindani, la sivyo tutajikuta kuwa watu wa kila mara kununua vitu kwenye supermarket.
Then we shall just turn into a very big supermarket.
Miongoni mwa wafanyabiashara tayari waliofika kwenye maonyesho haya ni mama huyu kutokea Tanzania.
Mi naitwa Anna Manyirika, mkurugenzi wa kampuni ya Ane Design, tunatokea Tanzania, Dar es Salaam. Kampuni ya Ane Design tumeshiriki maonyesho hayo kwa kuonyesha bidhaa za Tanzania zinazotokana na malighafi inayotoka Tanzania, na tunazalisha kwa kazi ya mikono yetu mavazi tofauti ya kina baba, ya kina mama. Katika maonyesho haya yalivyo baada ya COVID, mwaka huu mabanda yamepanda na kiingilio kimepanda. Sasa nahofia huenda washiriki au tunaowategemea kama wateja wakashindwa kuingia baada.
Na mfanyabiashara huyu wa Uganda anasema,
Naitwa Bwambale Benson. Tunayo factory Kenya, Rwanda, Tanzania.
watu wanataka kununua chakula, watu wanataka kununua nguo. Kweli kuna watu wanataka kununua vitabu?
Sisi tunatengeneza vitabu. Kiwanda chetu chiko Luzira.
Mtapata biashara kweli?
Tutapata biashara, watu watakuja kwa sababu saa hii skulu zimeanza, watoto wanasoma, kwa hivyo wazazi watakuja wanunue.
Bwana Saurabh Patil ni meneja kampuni ya Spenomatic kutokea Kenya, inatengeneza vifaa vya nishati ya umeme wa jua. Anasema
This solar is purely owned by the people, and they will be getting a huge amount of.
umeme huu wa nishati ya jua huwa unamilikiwa na watu wenyewe na watapata nishati nyingi ya bure wakati wa mchana, na hii itawasaidia kwa kiwango kikubwa kupunguza matumizi ya umeme wa kulipia. Maonyesho haya ya kimataifa ya kibiashara ndiyo mwanzo yameanza, na bila shaka kufikia mwisho wake tarehe 10 mwezi huu yatakuwa na wafanyabiashara wanaofikia 1,000 kutoka mataifa yote 27 yanayoshiriki. Omar Mutasa, DW, Kampala.
Ulimwengu unaadhimisha Oktoba 10 ya kila mwaka siku ya afya ya akili. Tatizo hili linazidi kuripotiwa pia katika nchi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako inakadiriwa kuwa tangu mwanzoni mwa mwaka huu watu zaidi ya 37,000 ni waathirika wa afya ya akili katika jimbo la Kivu ya Kusini mashariki mwa Kongo, kama inavyohakikisha ripoti hii ya mwandishi wetu Mitima Delachance kutoka Bukavu.
Wakati alieneza miaka 18 akaanza kuwa mtu mwenye apendi tena sema na wenzake. Saa iko mu masomo inakuwa sagisi anatafuta kupigana.
Glory Joseph ni kaka wa binti aliyepata tatizo la afya ya akili mjini Bukavu miaka 10 iliyopita. Anasema awali familia yake ilifikiri binti wao ana mapepo.
Wakati ilianza hivyo, sisi tukazania ni mapepo. Sasa wakatuambia tumpeleke kwenye chumba ya maombi. Wakati tumbeba huko, wale wenye chumba ya maombi wakatuambia tumpeleke kudawa huko Garale. Na wakati tulimpeleka huko, mambo ikakuwa sanzito. Wakati anarangaranga hivyo, tunakuwaka na wasiwasi juu anaweza kukuta watu wabaya wakampachika mimba, na inakuwa hatari kabisa kwa jamaa yetu. Kwanza shiju tutalea mimba yenye hatujui na mtoto wenye hatujui kwanza, na ambaye mamake ni mgonjwa wa akili. Sasa inakuwa hatari sana.
Kama inavyoonekana, watu wengi wenye matatizo ya kiakili wanazidi kuzurura katika mitaa ya Kivu Kusini. Mnamo mwaka 2021 waathirika walikuwa zaidi ya 35,000, ila mwaka huu takwimu zinashuhudia ongezeko kama anavyohakikisha Daktari Devot Chiregano, mratibu wa mpango wa afya ya akili katika jimbo la Kivu Kusini.
Semestre ya yu mwaka tunakuta kama zaidi ya 37,552 ndio watu walioshikwa na magonjwa hiyo, na kati ya hayo 833 walitumwa hapa kusozame kusudi watunzwe. Wale wengine ni wale waliotunzwa ndani ya jimbo nzima. Wale wanaotangatanga fasi za mingi mingi, serikali ilipasha kuleta wale wagonjwa wanawatunza, kwani wale tunawaita ni wanyonge.
Wataalamu wa afya ya akili wanaeleza kuwa baada ya miongo kadhaa ya vita mashariki mwa Kongo, wakazi wa Kivu Kusini wameteseka na bado wanateseka kila siku. Wale ambao wamenusurika wamepatwa na kiwewe kikubwa cha kisaikolojia ambacho kinaweza kuhatarisha maisha yao ya baadaye kiuchumi na kijamii. Wataalamu hao wanahisi kwamba hadi sasa ni shughuli chache sana zilizokwisha fanyika ili kutoa msaada kwa watu wenye matatizo ya kiakili eneo hili, wengi wao wakati huu wakiwa ni wa kiume. Daktari Anani Bisimwa ni miongoni mwa wahudumu katika kituo cha magonjwa ya akili Sozame mjini Bukavu, anaeleza.
Kuna vijana, kuna wazee na pengine tunapata na watoto. Wanaume ni wengi kushinda wanamke. Unajua kabisa kama wanaume wanakuwa wanapitilia shida nyingi na majukumu inaweza sababisha, na unajua kama wanaume tena wanapitilia ingine vitu saa vile wanatumia madawa kulevya kushindia wanawake, na ukosefu wa usalama, kuna vita huku na huku.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni kufanya afya ya akili na ustawi kwa wote kuwa kipaumbele cha kimataifa. Wahudumu wa afya nchini Kongo wanachukua fursa hii kutoa mwito kuzidisha juhudi za kupambana na matatizo ya afya ya akili kwa kutoa huduma bora kwa waathirika na kuwarejesha waliopona katika maisha yao ya kawaida kijamii na kiuchumi, na pia kutoa msaada kwa familia za wagonjwa. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.
Mwisho wa uchambuzi wa ripoti zetu kwa asubuhi hii, na ujiandae kusikiza makala tulizokuwa.